Akaunti ya Instagram ya mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, DYLAN, unafahamu kwamba ile aliyokuwa anaitumia mwanzo sasa hivi haipo kutokana na kwamba watu waliripoti na ilikuwa blocked na Instagram wenyewe. So Hamisa amemfungulia mtoto wake akaunti nyingine mpya na sasa hivi anatumia akaunti ambayo inaitwa DYLAN, DYLAN DTZ, yani DYLANDEETZ, au sio? Sasa ameanza kuipromote toka jana kama unafuatilia, ina followers juzi nafikiri mpaka sasa hivi imefikisha followers 23.1 na wanazidi kuongezeka kwa kasi sana. Sasa Hamisa amekuwa akishare kwa sababu yeye ndo anaendesha hii account, picha za mtoto wake zile ambazo zilikuwepo zamani na picha zingine mpya. Sasa leo ameweka video hizi mbili kwenye account ya mtoto wake, video ambazo zinamuonesha Diamond akiwa na mwanae DYLAN kwenye gari, na unaelewa ikiwa tu ni sehemu pengine ya baba kumtembelea mtoto, na inaonekana pengine kuna sehemu walikuwa wanaelekea kwa ajili ya matembezi hapa na pale. Unafahamu amekuwa sio mtu ambaye pengine anaonesha sana hivi. Nakumbuka kuna kipindi kile ambapo alikuwa anawawishi, ilikuwa ni siku ya kina baba duniani. Hamisa akaanza kumwishi Majizo, watu wakasema okay, imekuwaje, mbona kama Diamond kakaushiwa hivi. Baadaye akaja kuposti video ambayo inamuonesha Diamond akiwa na mwanae shuleni na nini. So Diamond inaonekana yuko responsible na anamtembelea sana mtoto wake tu. Hamisa huwa hapendi kuonesha hivi vitu mara kwa mara, ni mara chache sana. Sasa aliposti hii moja alafu akaandika tu DYLAN, alafu kama unavyoona hapo ya kwanza ilikuwa inamuonesha mikono tu ya Diamond, haonekani sura vizuri, na DYLAN hapo kama anavishwa kofia hivi na babake. Amekuja kuongeza video ya pili ambayo sasa ndo Diamond anaonekana vizuri, alafu hii ameandika dingi. Dingi maana yake baba, au sio? Akaweka emoji ya moto. So can you imagine kwamba Diamond the way ambavyo yuko responsible ama the way ambavyo anajitahidi sana kutekea mtoto wake, mbali na kwamba hivi karibuni kumekuwa kuna maneno mengi sana, maneno ambayo yalianza kwenye birthday ya DYLAN. Na kama unakumbuka Mama Dangote alikausha, hakumposti, na tunaelewa hiyo. Mama Dangote huwa anawaposti watoto wengine wale Tiffah, Nillan, Naseeb Junior, lakini sio DYLAN. Na kukazuka povu zito sana kutoka kwa timu ya Hamisa baada ya Zari kuweka comment kwenye page ya Mama Dangote akisema kwamba utarogwa tu, baada ya kuonekana kwamba anapost sana picha za Tiffah na nini. Lakini kama hiyo haitoshi, unakumbuka stories zikaja kuzuka zingine baada ya Jaguar kuja kumwish birthday DYLAN. Unakumbuka story ambazo zilikuwepo mwaka jana nafikiri, kurudi nyuma huko, wengi wakawa wanasema kwamba DYLAN ni mtoto wa Jaguar na nini. Zilikuwa ni story nyingi sana zinaendelea mpaka Hamisa alisafiri kwenda Kenya kufanya interview, akakuweza kuclear hicho kitu kwamba mimi na Jaguar ni washikaji tu, hakuna ukweli wowote kwamba tumezaa naye, au sio? Lakini pia wengi wakaanza kufananisha hivi karibuni tena picha ya mtoto wa Jaguar na DYLAN. Ukiangalia wengi wanasema kwamba wanafanana. Ni maneno ambayo yamekuwa mtandaoni, na ukipita hata kwenye hiyo posti aliyoiweka Jaguar ya mtoto wake, wengi wamekuwa wakicomment kwamba ni kaka yake DYLAN. So can you imagine yote haya yaliyoongelewa na Jaguar mwenyewe kuonekana kwamba amekuwa ni sehemu ya hii, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kuavoid ama kuepusha hili kutokana na kwamba yeye hana mahusiano yoyote na DYLAN kwa kile ambacho tunakifahamu. Kulikuwa hakuna haja yeye vile vile kumpost kwa sababu walikuwa wanaibua maneno mengine mapya. So yamekuja maneno mengi sana, lakini unaona Diamond ambavyo yuko positive, anaendelea kushow love kwa mwanae, mbali na kwamba kumekuwa na hii minong'ono ama mengi yanayosemwa mtandaoni.
Unajua mwisho wa siku wazazi wenyewe ndo wanaelewa kwamba ukweli uko wapi, kwa sababu ukisema uzingatie ambacho wanazungumza watu mtandaoni itakuumiza sana kichwa. Na kuna wengine pengine wanaweza kusema kwamba labda hizi video ni za muda mrefu, sio za hivi karibuni, lakini ukiangalia mnyoa ambao amenyoa DYLAN kwenye kichwa kama vile amesuka, si ndio? Na siku ambayo alikuwa ni birthday yake, hata style ya nywele ni hii hii, haijabadilika. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kama unafuatilia vizuri utaelewa kabisa kwamba hizi video sio za muda mrefu sana, kwa sababu ya style ambayo amenyoa DYLAN ni ile ile. Kama unavyosema kwamba Diamond ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na mtoto wake, japo ndo hivyo, kuna mengi yanazungumzwa, lakini mwisho wa siku kama baba lazima usimamie nafasi yako pale pale. Na akaunti hii imefollow watu wanne tu, umeona, ambapo ni Diamond mwenyewe, Mama Mobetto ambaye ni bibi huyu, Baby Fantas mtoto wa HAMISA MOBETTO na HAMISA MOBETTO mwenyewe. Kwa hiyo ni hivyo, mapenzi kama kawaida, umeona, anamjali mtoto wake, wapo karibu na kama hivyo wanatembeleana, mambo yanakuwa mazuri. Yeah.
Ukipitia kwenye comments hapa utaona the way watu ambavyo wanamuappreciate ama wanamsifia sana Diamond kwa kuwa na hiyo roho ya kutokujali haya ambayo yanaendelea. Hivi unaweza kupata picha kwamba Diamond na mama yake wanafahamu mahusiano walionayo, the way ambavyo wapo karibu sana. Lakini Mama Dangote kidogo yuko mbali na DYLAN, ila hili alijaweza kumrudisha nyuma Diamond kufanya na yeye awe upande wa mama yake. Ameamua kusimama na kuona kwamba hii ni damu yangu na ni nini, na mambo mengine yanaendelea hapo. Matatizo ya mama na Hamisa watakuja pengine kuyamaliza huko baadaye, lakini kwa sasa yeye amesimama kama mwanaume ama kama baba mzazi kuhakikisha kama mtoto wake anapata kile ambacho anastahili, anahitaji mahitaji ya shule na vitu vingine vingi sana. Lakini kama hiyo haitoshi, pia Hamisa mwenyewe umeona sasa hivi amekuwa anajitahidi sana kukaa karibu ama kujisogeza karibu na Diamond. Tumeshuhudia akimvisha kwenye event mbili, harusi ya Esma, lakini tukio la Zuchu pale Mlimani City. So kuna hiyo ushirikiano upo kati ya Hamisa MOBETTO na baba mzazi wa mtoto wake Diamond Platnumz, which ni kitu kizuri sana kwa mtoto wao.
Ya, ni kweli hupo ushirikiano, na hata ukiangalia hii video tunaona Mondi anamvalisha kofia mtoto wake, alafu Hamisa anaongea pale, anazungumza, wapo katika gari, wako pamoja. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao hata labda Chibu akaenda kumtembelea mtoto wake wanakuwa pamoja. So usikute hapa labda walikuwa wanakwenda out au kuna sehemu pengine wanakwenda kupiga piga misele. Mwisho wa siku ni kwamba utaona jinsi ambavyo mtoto akiwaunganisha pamoja wote wawili.
Well, hongera sana kwao kwa kuweza kumaliza tofauti, lakini pia ku maintain na kuepukana na haya maneno ambayo yanaongelewa mtandaoni, kwa sababu pressure ni kubwa sana. Kikawaida kawaida sio jambo rahisi. Ukijaribu kuvaa viatu vyao utaelewa ugumu wa haya mambo. Unanielewa? So hongera tu kwao na tuseme tumtakie DYLAN makuzi mema, huku akiendelea kupata malezi ya pande zote mbili. Unajua maisha ya Diamond na Hamisa sasa hivi ni kama yani wanavyojaribu kuplay, kwa sababu uzuri kwanza wote wapo Tanzania, tofauti na baby mamas wengine ambao wako nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni kama Hamisa ana access kubwa zaidi ya kuonana na Diamond, mtoto wake akitaka na nini, kwa sababu ya ukaribu, au vipi?
Inawezekana siku moja wakatoka labda wakaenda labda hotel kupata dina pamoja wote wawili na mtoto wao, inawezekana
Sasa nafikiri wakitoka wanafikiri wanaenda wapi? Diamond atashia kumvalisha kofia, anahitaji kidogo kucheza, kula na mtoto wake. So hawezi kusema naenda kula kwa Hamisa nyumbani kwake, no. Na hawezi kusema pengine anampeleka kwake. So maybe hoteli ama sehemu yoyote ambayo wataichagua, nadhani itakuwa ni mazingira mazuri sana kwa wao kukutana na kushare hiyo moment wakiwa na mtoto wao.
wote pamoja yani.
Ndio. So unataka wewe na nani? Unataka wewe na wewe?
Amna, inapendeza. Alafu unajua bwana, mchogundua mambo kama haya ya kuwa karibu hivi kwa binadamu yanavuta upendo fulani hivi. Unajua mmekaa mnacheka, mnakula pamoja, mnafurahi, hata mioyo inakuwa kidogo inakumbuka mambo ya nyuma. Yeah, kwa hiyo waendeleze tu.
Una matatizo wewe. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.